Usikose kutizama Cales TV kila siku.
Timu ya Veteran ya mjini Singida inatarajiwa kusafiri kuelekea jijini Arusha baada ya kupata mwaliko, ikiwa ni bonanza maalum la sikukuu ya Pasaka litakalochezwa siku ya Jumamosi jijini Arusha, litakaloshirikisha timu 12 kutoka mikoa mbalimbali nchini. Akiongea nami, katibu wa Veteran Singida Bwana Msemo anafafanua zaidi juu ya safari hiyo pamoja na mambo mengine. Karibu.
Majina anaitwa Gurisha Msemo, ni mchezaji wa Singida Veterani, lakini pia ni katibu mtendaji wa Singida Veterani. Siku ya tarehe 7 tutakuwa na safari ya kuelekea Arusha kwa ajili ya kushiriki bonanza la Easter Bonanza ambalo limeandaliwa na wenzetu wa polisi.
Mechi ngapi mtaenda kucheza huko Arusha?
Kwa kule Arusha wameandaa makundi ligi itakuwa kwa mfumo wa makundi ambazo zitakuwa ni timu nne nne. Kwa hiyo sisi katika timu nne, na maana tutakuwa na michezo mitatu ya makundi, na watakaofuzu, kwa watakaoongoza kundi watafuzu moja kwa moja kwenda nusu fainali, na ambao watakuwa hawajaongoza kundi pataangaliwa best loser ambaye ataungana na atapatikana timu moja kuungana na timu nyingine kwenda nusu fainali, na kama tutafuzu kwenda nusu fainali tutakuwa na mchezo wa 4, na kama tukifanikiwa tena kwenda fainali tutakuwa na michezo mitano. Kwa hiyo michezo ya uhakika ya kwanza ni mitatu, lakini sisi tunaenda kushiriki pamoja na kushindana. Kwa hiyo tunaamini kwamba tutarudi na ushindi, na lengo pia ni kutangaza mkoa wetu wa Singida, lakini pia kuwavutia wapenda michezo mbalimbali kuweza kufika katika mkoa wetu wa Singida na kushiriki nasi katika michezo kama wadau wa michezo katika mkoa wetu wa Singida.
Mwenyekiti wa Singida Veteran Dr. Abdul amesema kuwa kila mwaka imekuwa na utaratibu wa kuwa na ziara ya kwenda kucheza au kushiriki katika mashindano mbalimbali ambayo wanaalikwa na timu za mikoa mingine, huku akiwakaribisha wanachama wapya kujiunga na timu hiyo.
Asante sana ndugu mwandishi. Actually sisi Singida Veterani tuna jumla ya timu tatu, kwa maana ya timu ya football, timu ya netball na timu ya volleyball. Lakini kwa bahati nzuri au mbaya kwamba waandaaji wa lile bonanza wameandaa mashindano aina moja tu ya football. Kwa hiyo tunategemea kwenda kushiriki tu mchezo huo mmoja wa football bila mchezo mwingine wowote. Na jumla tutaondoka wazee 20 pamoja na walimu wawili. Kwa hiyo ndio iko hivyo.
Na mpaka sasa hivi wanachama mliokuwa nao na utaratibu wenu, iwapo kama kuna wageni wanaohamia hapa mkoani wangependa kujiunga, utaratibu wenu ukoje na nini ujumbe kutoka kwao wewe mwenyekiti?
Niseme tu Singida kwa sasa tunaiona inakuwa vizuri katika nyanja za michezo kwa sababu ya viongozi mbalimbali wa mkoa na wilaya wamekuwa wakihamasisha sana watu washiriki michezo mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tumekuwa ni sehemu ya michezo hiyo, na uzuri tunashirikisha watu wa matabaka yote, kuanzia watumishi, wafanyabiashara, kila mtu anashiriki. Na nitumie nafasi hii pia kuwaalika jamii yote ya wapenda michezo wa Singida na maeneo jirani, waje washiriki na sisi. Utaratibu wetu ni mwepesi kwa sababu hii ni taasisi iliyosajiliwa. Tuna usajili kutoka Baraza la Michezo, na utaratibu wetu tunakuwa na ada nyepesi tu, tunalipia ada na kiingilio chepesi ambacho kila mtu anakimudu kwa lengo la kuja kuimarisha afya zetu na kujenga mahusiano katika shughuli mbalimbali yani.
Usikose kutizama Cales TV kila siku.